Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu kwa mara nyingine kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Jumamosi ya pili ya mwaka 2026, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana na ili kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome katika kitabu cha Yeremia sura ya 18. Yeremia sura ya 18, nitasoma ule mstari wa kwanza hadi 18. Hapa ni wakati Yuda wanakuwa waasi, Yuda wanakuwa wameacha njia za Mungu, Yuda wamekuwa wameingia katika uabuduo wa sanamu, Yuda walikuwa wanatenda yasiyo haki mbele za Mungu. Hata licha ya kuambiwa na Mungu, basi wakawa hawasikii na wataki kutubu. Na hivyo huu wakati Mungu anamwamrisha Yeremia na anamtuma kwa mfinyanzi. Na hivyo siku ya leo ningependa tuangalie Mungu alipomtuma Yeremia kwa mfinyanzi alitaka nini. Na hivyo tunasoma katika sura ya mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Na Biblia inasema, neno la Mwenyezi Mungu lilinijia Yeremia, inuka uende nyumbani mwa mfinyanzi, na huko nitakupa maneno yangu. Basi nikateremka mpaka nyumbani mwa mfinyanzi, nikamkuta mfinyanzi akifanya kazi yake penye gurudumu la mfinyangia. Na ikawa kwamba chombo alichokifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yeye alikifinyanga upya chombo kingine kadri ilivyompendeza. Kisha neno la Mwenyezi Mungu likanijia, enyi Waisraeli, je, mimi Mwenyezi Mungu siwezi kuwafanya nyinyi kama alivyofanya mfinyanzi huyu? Jueni kuwa kama ulivyo udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo nyinyi mlivyo mikononi mwangu. Baba, zungumza nasi kupitia ili neno lako alfajiri ya leo na usiku wa leo. Mungu wetu, mchana wa leo nena nasi kwa utukufu wa jina lako Mungu wetu. Zungumza na kila nafsi, katumia hili neno kuinua nafsi, katumia hili neno kurekebisha nafsi zetu, katumia hili neno Mungu wetu kutupa mwelekeo, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ili neno alfajiri ya leo nimelipa kichwa, anza siku yako mikononi mwa Mungu. Anza siku yako mikononi mwa Mungu, tafakari ya asubuhi kutoka Yeremia 18. Na hapa tumesoma, tunaona Mungu anamwagiza Yeremia kwenda kwa mfinyanzi, na pale Mungu akiwa na jambo na ambalo alitaka kumfunza Yeremia, na hili jambo Mungu alitaka kumfunza Yeremia ndilo ningependa tuweze kujifunza siku ya leo. In simple, hata sisi tumeokoka, hata sisi tunamjua Kristo. Hata labda alfajiri ya leo nazungumza na mtu ambaye maisha haijakuwa sawa. Ndio ni mwaka mpya, lakini maisha haijakuwa sawa. Labda kuna makosa umeingia ndani yake, labda kuna mambo na ambayo umekuwa ukiyafanya na ambayo hayafai, labda umekumbana changamoto zikakuacha ukiwa chini, labda umekumbana na mambo mazito yakakuacha ukitafakari ni kana kwamba Mungu amekuacha. Leo hii nimekuja kukwambia Mungu anatuahidi katika neno lake kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. Na hivyo hata mfano mzuri mara tunasoma tumeona jinsi nimekuambia ni wana wa Yuda ama Waisraeli ukipenda, walikuwa wameacha njia za Mungu na bado Mungu anawapenda. Vivyo hivyo na sisi, hata kama umeacha njia za Mungu, hata kama umeingia katika makosa, hata kama maisha yanaonekana kuharibika, nimekuja kukwambia alfajiri ya leo bado Mungu anakupenda, bado.
Bado Mungu anakujali. Nimekuja kukwambia ni vema zaidi usalie kwake Mwenyezi Mungu, ujisalimishe mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Maana mahala tumesoma, tumeona Yeremia anapelekwa kwa mfinyanzi, na hivyo anaona udongo, jinsi mfinyanzi anatengeza vyombo mbalimbali, na hivyo kuna hapa anakuwa anatengeza na kile chombo kinaharibika, na hivyo anakiharibu kabisa na anakitengeza upya. Kumaanisha nini? Maisha yako haijafika mwisho. Ukijiruhusu mikononi mwake Mwenyezi Mungu, Mungu atakutengeza upya, Mungu atakuumba upya, Mungu atakupa mwanzo mpya, Mungu atakupa maisha mapya iwapo tu utamruhusu. Haijalishi jana mambo yalivyokuwa. Nimekuja kukwambia usiruhusu makosa ya jana, usiruhusu changamoto za jana zikusababishe Mungu asikuumbe upya. Usiishi tu hapo, maana si neno la Mungu pia linatuambia huruma za Mungu hazikomi, zi mpya kila asubuhi. Na hivyo ni asubuhi nyingine Mungu ametupa, ni siku nyingine Mungu ametupa, huruma zake zi mpya kila asubuhi. Na hivyo ni vema ujiachilie mikononi mwake, maana yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye aliyekuumba, anakufahamu vizuri zaidi, anakuelewa zaidi. Jinsi anaambia Yeremia kuhusiana na wana wa Israeli, ni taifa lake na analielewa, na hivyo anaweza akaliumba upya, anaweza akalibadilisha. Lakini Mungu alitaka kwanza watubu makosa yao na warejee katika njia za Mungu. Mungu alitaka kwamba waelewe wametenda makosa na warejee katika njia zake. Vivyo hivyo na sisi, wakati tunapofanya mambo au tunapitia hali nzito, ni kujiuliza swali, je, tuko na Mungu katika hii safari tunayoienenda? Katika hili ninalolifanya bado niko na Mungu? Kuwa na Mungu, unamruhusu uwe mikononi mwa Mungu, ni kumaanisha hata unapokosea njia, Mungu atakurejesha. Unapokosea, Mungu anakurejesha. Na hivyo ni kumaanisha kwamba hautapotea. Na hivyo alfajiri ya leo nimekuja kukwambia usiruhusu makosa ya jana, usiruhusu makosa ya mwaka uliopita, usiruhusu jinsi ulivyokuwa mwaka uliopita uendelee mwaka 2026 ukiwa vivyo hivyo. Unaweza ukajirejea, ukajinyenyekesha kwake Mwenyezi Mungu, ukamtumainia huyu Mungu, ukamtumainia huyu Mungu na moyo wako wote, pasipo na kutegemea akili zako. Na hivyo anasema kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Ni kumaanisha nini? Unajiachilia mikononi mwa mfinyanzi, na ambaye ndiye Mungu aliyekuumba, ndiye Mungu aliyekuokoa, na hivyo anakuelewa vema zaidi. Usiruhusu lolote lile likuweke chini. Na hivyo angalia hapa, Biblia inatukumbusha kuwa makosa ya jana hayajaharibu mwanzo wa leo. Usiruhusu makosa ya jana ya determine mwanzo wa leo. Usiruhusu mambo uliyafanya na ambayo hayakumpendeza Mungu ya determine siku yako ya leo. Unaweza anza siku kwa kutubu, unaweza anza siku kwa kurejea miguuni mwake Mwenyezi Mungu na kumwambia, Dadi, mimi nimekosa hapa, naomba msamaha, maana huruma zako hazikomi, zi mpya kila asubuhi. Ndio maana hatujaangamia, ndio maana amekuruhusu uone siku ya leo. Ni ndoa na ambayo imekulemea, unaweza ukaenda kwa Mungu na ukamruhusu Mungu akuongoze katika hiyo ndoa. Katika hiyo biashara unaweza enda kwa Mungu na ukamruhusu akuongoze katika hiyo biashara. Katika lolote unalolitenda unaweza ukaenda kwa Mungu. Usiruhusu makosa ya jana yaamue jinsi siku yako itakavyokuwa au mwanzo wako wa leo utakavyokuwa. Na hivyo ikiwa maisha yako yanaonekana yamevurugika, usiruhusu, rudia kwa Mungu. Ndiyo yamevurugika, enda umwambie Dadi, yamevurugika, na ujisalimishe mikononi mwake. Ndio maana Mungu alimpeleka Yeremia kwa mfinyanzi aelewe udongo hauna uweza. Udongo uko katika mikono ya mfinyanzi na anaweza akatengeza chombo chochote kile anachokitaka. Na unaposoma unaona anasema, si nikiamua kufanya hivi nitafanya, si nikiamua kufanya hivi nitafanya. Lakini Na ashukuriwe Mwenyezi Mungu, maana wakati wote anatupa nafasi ya kufanya maamuzi. Mungu huwa hatulazimishi kwa lolote lile, na hivyo alfajiri ya leo Mungu amekupa nafasi kufanya maamuzi. Je, utamruhusu akuongoze siku ya leo? Je, utatubu na kurejea katika njia zake? Je, utaruhusu akufundishe njia zake na kukuelekeza? Je, utaruhusu akupe uwezo wa kutengeza mali? Je, utaruhusu afundishe mikono yako kutengeza faida? Ni wewe ufanye uamuzi siku ya leo, na unapojisalimisha kwa Mungu ni vivyo hivyo jinsi udongo ulivyo mikononi mwa mfinyanzi, anafanya kile anachotaka na udongo. Hata akitengeza chombo na kikiharibika, bado anakiharibu na anatengeza vizuri jinsi anavyotaka. Ndivyo Mungu anatukumbusha alfajiri ya leo, na hivyo Mungu anataka ujisalimishe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mipango imeshindikana, Mungu anataka ujisalimishe kwake. Hiyo mipango yako isalimishe kwa Mungu. Huenda maneno uliyoyajutia au mwelekeo uliopotea, Mungu bado hajamaliza kazi yake ndani yako, maana wewe ni udongo, yeye ni mfinyanzi. Unachohitaji ni kujisalimisha. Mungu hatakulazimisha, la hasha. Mungu anataka ujisalimishe kwake. Mungu anataka ujisalimishe ndio achukulie usukani. Alfajiri ya leo hamna haja uishi kukosa amani. Jisalimishe kwa Mungu. Yeye ni mfalme wa amani, atakupa amani. Hamna haja uendelee kuwa na depression, hamna haja uendelee kuwa na stress. Salimisha hiyo mipango kwa Mungu na ataifanikisha. Lolote lilo utaliruhusu kwa Mungu litakuwa sawa, maana nasema kwa wakati wake yeye urembesha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Udongo haujifinyangi wenyewe, unabaki laini mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo alfajiri ya leo tunaweza tukajifunza kutoka katika hili neno lake Mwenyezi Mungu kwamba Mungu hufanya kazi kwa subra na si kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mruhusu Mungu, mruhusu Mungu afanye kazi yake kwa haraka. Anafanya kwa subra. Jambo la pili, kuwa na changamoto, kushinikizwa au kukumbana na mambo mbalimbali, si kumaanisha ati kwamba unaadhibiwa. Na hata neno la Mungu linatuambia yeye huadhibu wale anaowapenda. Labda ulikosea, labda kuna mahala Mungu anataka akuweke. Ni vema zaidi uelewe uko mikononi mwa mfinyanzi. So long as umejisalimisha kwake, jisalimishe 100%. Na hivyo angalia hapa, mwanzo mpya unawezekana unapobaki mikononi mwa Mungu. Miaka imesonga, miezi imesonga, masaa imesonga, unaona ni kama umepoteza. Hujapoteza. Ukiwa mikononi mwa Mungu unaweza ukaanza upya, maana yeye ndiye atakaye kuanzisha upya, yeye ndiye atakaye kutengeza upya, yeye ndiye atakaye kuumba upya. Na hivyo alfajiri ya leo tunaweza tukajisalimisha kwa Mungu. Yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo. Baba, ni asante kwa neno lako, ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo. Mungu wetu, umetukumbusha kwa mara nyingine Baba kwamba sisi ni udongo na wewe ni mfinyanzi. Baba, unachohitaji kutoka kwetu ni sisi tujisalimishe mikononi mwako na tukuruhusu ukatutengeze jinsi wewe unavyotaka. Mfalme mkuu na mtakatifu, mara tumeenda kinyume neno lako, tunatubu Baba, na hivyo pia tunajisalimisha kwako. Kachukua usukani wa maisha yetu, ukatuongoze Baba na ukatupiganie, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi ya leo. Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Ili neno limekuwa la baraka kwako, ili neno limekuwa la faida. Hata labda ungependa tuombe kwa pamoja, ungependa kuuliza jambo, hizi ndizo nambari zangu za kutoa sadaka zako, na pia kuweza kutuma ujumbe mfupi zaidi kuhakikisha unawasiliana na mimi. Hizo ndizo nambari zangu 0792 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Hadi siku ya Jumatatu, mi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.